Na Uvuvi. Na Mheshimiwa Waziri yuko wapi? Okay.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na kwa kuwa tuna sekta hizi mbili ya mifugo na uvuvi, naomba kwa ruhusa yako nimkaribishe mkurugenzi wetu wa huduma za mifugo ili atoe maelezo ya upande wa mifugo wapi tupo, halafu tutamalizia kwa uvuvi kwenye ndege nyuki. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, karibu kwenye mabanda ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na tuna mambo mawili ambayo tutakayo kuonyesha na kuelezea. Tupo kwenye utekelezaji wa mpango wa mabadiliko ya sekta ya mifugo ambayo tunakushukuru umekuwa ukitupushi na ukituelekeza kuutekeleza, na moja eneo kubwa ambalo umetuzindulia mwezi wa 6 ni eneo la chanjo, na ulilizia shilingi bilioni 216 ziweze kutekeleza jambo hili kwa miaka 5. Na hadi sasa tunapoongea tayari chanjo zilishapelekwa nchi nzima, vifaa vimepelekwa na chanjo zinaendelea. Hadi jana tumechanja mifugo milioni 36 na pointi, na tunaendelea kukamilisha. Mwisho wa Oktoba tutakuwa tumekamilisha. Lakini katika kipindi hicho tumepata ugeni kutoka ufalme za Saudi Arabia, wamekuja kutukagua kwenye baadhi ya machinjio zetu na tayari wametoa ripoti ya kuona tunakidhi kuanza kupeleka nyama Saudi Arabia. Kwa hiyo nafikiri mwezi wa 8 huu au wa 9 consignment za kwanza zitaanza kwenda. Lakini pia tuna mkakati wa malisho, tayari tuna mashamba yetu ambayo yameshaanza kuzalisha mbegu nyingi za kutosha na ambazo zitapatikana kwa wafugaji ili waweze kuendelea kulima malisho kwa ajili ya mifugo yao wakati wa kiangazi. Lakini pia Mheshimiwa Rais umetununulia vishikwambi, pikipiki na vitendea vingine kazi kwa maafisa mifugo kule ngazi za halmashauri na imewarahisishia kuwafikia wafugaji. Lakini pia bajeti ya wizara imepanda kutoka zaidi ya 100% kutokea mwaka 2020 mpaka sasa hivi tuko bilioni 465. Kwa kweli tunaishukuru serikali yako na maongozi ambayo umekuwa ukitupatia kupitia Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mheshimiwa Waziri, tutakuwa na banda jingine hapa la teknolojia ya uhamilishaji. Ninaomba ulizie mkurugenzi mwenzangu wa uzalishaji aeleze.
Kwa muda mfupi sana sana, mkurugenzi.
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye banda la sekta ya mifugo. Kwa majina anaitwa Steven Michael, ni mkurugenzi wa idara ya uzalishaji na maendeleo ya masoko. Kwa upande wa eneo hili hapa, Mheshimiwa Rais, tunazungumzia uboreshaji wa mifugo. Ni moja ya changamoto katika ukuaji wa kuongeza tija kwenye sekta ya mifugo. Changa zetu kubwa tatu, Mheshimiwa Rais, ni upatikanaji wa maji na malisho kwa wafugaji, kudhibiti magonjwa pamoja na kubadilisha mifugo yetu. Kwa hiyo hapa tunatoa elimu, Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya wafugaji wetu kuweza kupata huduma hii kwa kirahisi. Kichombo hiki hapa ambayo ni microscope tunaitumia kuweza kuenda nayo kwa ajili ya kudhibiti na kuhakikisha ubora wa mbegu ambazo zinawafikia wafugaji wetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kituo chetu kilikuwa cha Nike cha taifa, kilikuwa kina changamoto ya mitambo, lakini kwenye serikali yako ya awamu ya sita tumeweza kupata mtambo wa kisasa wa kuzalisha mbegu liquid nitrogen ambao unaweza kuzalisha lita 10 kwa lisaa, na kwa hiyo ina maana tuna uwezo wa kuzalisha kuliko mahitaji ya soko. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Nashukuru.
Asante Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Waziri alishakukaribisha, naomba tu niendelee. Hapa ni kifaa maalum cha ulinzi wa rasilimali zetu baharini. Mtaalamu, karibu.
Asante ndugu Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Eloi Mwalo ambaye ndiye mrushaji wa kifaa hiki ambacho kinatumika kwa ajili ya ulinzi wa rasilimali za uvuvi. Ndio. Na kifaa chetu kina uwezo wa kutembea kwa kilomita 180 kwa lisaa na kina uwezo wa kwenda umbali wa kilomita mpaka 400. Kwa hiyo kinatembea kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo kinatusaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kuhakikisha shughuli za ulinzi na usalama katika maeneo ya uvuvi yanakuwa yako vizuri.
Asante sana.
Kwa hiyo kinakwenda na kupiga picha.
Kinakwenda na kupiga picha na kurekodi, lakini hata kama kuna chombo labda tumekiona kinakimbia kwa spidi kali, hii chombo kinaweza kikatrack ile tukawekea boundary, kikawa kinaifuata yenyewe wakati shughuli zingine zinaendelea kwa ajili ya shughuli za ufuatiliaji.
Asante.
Karibu sana mheshimiwa.
Ziko ngapi? Moja peke yake. Ikiharibika?
Mheshimiwa Rais, tuko kwenye bajeti yetu ya mwaka 25/26 na tumeweka tunanunua nyingine 4, lakini kwa sasa tunayo hii moja.
Okay. Asante.
Haya, asante. Tunaenda hivi sasa. Sasa Mheshimiwa Rais, tunaelekea kwenye banda linalohusika na utafiti wa mifugo na uvuvi. Hii ni TALIRI. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Karibu sana Mheshimiwa Rais kwenye banda letu la Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Kwa majina naitwa Eric Vitus Komba, ni mkurugenzi mkuu. Sisi kama TALIRI jukumu letu kubwa kwanza ni kuibua teknolojia bora za mifugo, lakini pia kuzitathmini, alafu baada ya hapo kuzisambaza kwa wafugaji. Tuna teknolojia nyingi, lakini kwa miaka 5 ijayo kipaumbele chetu ni teknolojia ambazo zinahusu uboreshaji wa mbari za mifugo, lakini pia vyakula vya mifugo, lakini kikubwa zaidi ni malisho na mbegu za malisho. Mwaka jana tulifanikiwa kama taasisi kupata ithibati ya mbegu aina 5 za malisho. Unapopata ithibati ni kwamba hizi mbegu zimekidhi matakwa ya kitafiti. Kwa hiyo sasa tunaelekea kwenye uzalishaji kwa wingi na usambazaji kwa wadau, ambapo tutashirikiana na sekta binafsi. Lakini ujumbe mwingine muhimu leo, Mheshimiwa Rais, naomba nigeukie upande huu. Sisi kama taasisi ya utafiti, mojawapo ya maeneo yetu ni kuboresha mbari za mifugo ya asili. Hatupendi kutumia neno mifugo ya kienyeji, tunasema ya asili. Sasa hapa tuna utafiti wa uboreshaji wa mbari ya kuku. Huyu kuku anaitwa Horace. Ni kuku ambaye anapatikana kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini pia mkoa wa Tabora na mkoa wa Singida. Ni makubwa. Ana sifa kadhaa zikiwemo kukua kwa haraka, kutaga mayai mengi zaidi, lakini pia uvumilivu wa magonjwa. Utafiti ulianza mwaka 2019 kwa ufadhili wa wadau, lakini kutokana na janga la COVID ule utafiti ukasita. Lakini baada ya hapo tukushukuru Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunautekeleza kwa fedha za ndani. Sasa tunacho fedha za maendeleo za ndani. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiyo support. Tunachokifanya katika utafiti huu, kwanza tulianza na ukusanyaji wa mayai 12,000 katika hiyo mikoa ambayo ina kuku mwenye sifa hizi. Tukatotolesha, tukapata kuku ambao tunaita kuku wa msingi, ambao tulipata kuku 4,000. Sasa tuna vigezo vyetu vya kuchagua katika 4,000, tukabakiwa na kuku ambao tutaendelea nao na tafiti. Kuna vigezo kadhaa. Nao tukawakuza kwa wiki 45, nao wakataga, tukatotolesha, tukaja kupata kizazi cha kwanza ambacho ndicho tunacho sasa. Utafiti huu utaenda vizazi 6. Tukimaliza vizazi 6 tutapata pure breed. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania itakuwa imetengeneza mbari ya kuku
Asili ya hapa,
asili ya hapa, ambaye ana uzalishaji wa mayai mengi lakini pia uzito mkubwa. Sasa kwa haraka haraka nitataja sifa ambazo tunazilenga kwenye mradi huu. Kwanza, tupate kuku ambaye atatupa kilo 1.5 kwa wiki 16 tu. Hiyo sio kawaida. Lakini la pili, tupate kuku ambaye
lisha vyakula vile vya nani na kudungwa masindano na matetracycline.
ndiyo. Lakini la pili, kuku huyu aweze kutaga mayai ambayo yana uzito wa gramu 40 mpaka 60. Hawa asili wa sasa wanataga gramu 25 mpaka 45. Lakini lingine, kuku huyu atakuwa na uwezo wa kutaga mayai 200 mpaka 240 kwa mwaka, lakini kuku wetu wa asili wanataga 40 mpaka 60. Kwa hiyo ni ongezeko la mayai. Lakini kitu kingine, kuku huyu kwenye upande wa mayai anayotaga asilimia 80 mpaka 90 yatakuwa yamerutubishwa. Tulikuwa tunaonyesha mfano hapa. Kwa sasa ni asilimia kama 40 mpaka 50 tu. Kwa hiyo hii inaathiri uendelezaji wa kizazi. Sasa tukifanikiwa kwenye mradi huu, baada ya kwenda kizazi cha 6, tukiweza kusambaza hii teknolojia, tutafanikiwa kwenye yafuatayo. Kwanza, kwenye upande wa ulaji wa nyama ya kuku utaongezeka toka kilo 2.07 kwa mtu kwa mwaka mpaka kilo 15. Ulaji wa mayai utaongezeka toka mayai 106 kwa mtu kwa mwaka mpaka 300.
Alafu upande wa uzalishaji wa nyama ya kuku kutoka tani 78,000 mpaka tani 554,000. Kwa hiyo ni malengo yetu. Lakini lingine ni kwamba tutaongeza ajira kwa vijana lakini pia na wanawake kupitia mradi huu. Mheshimiwa Waziri,
Na kizazi cha sita mnategemea mtafikia mwaka gani?
Huu utafiti ni wa miaka 6, tupo mwaka wa pili, tumebakiza miaka 4 tufikie kizazi cha 6. Baada ya hapo tushirikishe sekta binafsi kwa ajili ya kusambaza hii teknolojia. Sisi kama taasisi ya utafiti tutabakia kwenye jukumu moja la kuhakikisha tunabakiwa na kile kizazi cha msingi ambacho huko sokoni kama kukiharibikiwa warudi kwetu wapate hiyo teknolojia.
Very good.
Ndio.
Sawa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Haya, hongereni sana.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwenye banda hili tumemaliza, tunaelekea kwenye banda la mdhamini mkuu wa maonesho. Banda la mdhamini mkuu wa maonesho ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo, ndiko tunakoelekea sasa hivi. Hapo ile mba. Halo, halo. Hello, halo, halo. Majaribio, majaribio.